Mchana. Wanagongo la Mboto, habari za mchana. Natumai mko salama sana, nasi tumefurahi hii leo kufika hapa na kukutana nanyi ndugu zetu wana Gongo la Mboto, tukiwa na ujumbe mfupi tu na ujumbe mmoja tu ambao unahusiana na michuano ya CHAN. Tunafahamu, mnafahamu ya kwamba Tanzania ni mwenyeji wa michuano ya CHAN na mnafahamu ya kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 wikendi hii tuna mchezo wa ufunguzi kati ya timu yetu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso, sisi tukiwa ni wenyeji wa michuano hii, lakini vile vile tukipata heshima ya kuandaa sherehe za ufunguzi za michuano ya CHAN. Kwa kufahamu umuhimu wa mashabiki katika mpira wa miguu, tukasema ni muhimu tukawatembelea kila mashabiki katika maeneo yao ili kuwakaribisha katika mechi yetu ya tarehe 2, lakini kuwakaribisha vile vile katika michuano yote ya CHAN kwa ujumla, hasa katika mechi ambazo zitapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tunatambua thamani yenu, tunatambua mchango na umuhimu wa mashabiki, na ndiyo maana hatulali usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunawatembelea mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania kuja kuwahubiria na kuwaambia na kuwaomba juu ya nyinyi kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa tarehe 2 ili kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Wote hapa ni Watanzania, tuna wajibu wa kuiunga mkono timu yetu, lakini haiishii tu kuwa kwenye wajibu. Ni jukumu letu sisi wenye dhamana ya kuongoza mpira kuwafuata watu kwenye maeneo yao na kuwaambia na kuwaomba na kuwasisitiza na kuwakumbusha umuhimu wa wao kujitokeza kwa wingi katika michuano hii ambayo inakwenda kufanyika nyumbani, katika michuano hii ambayo sisi ni wenyeji, hasa katika mechi ya tarehe 2, mechi ya ufunguzi. Ndugu zanguni, hakuna kitu cha maana zaidi na cha thamani zaidi kama wewe kuonesha uzalendo wako kwa vitendo, utanzania wako ukauthibitisha kwa vitendo. Isitoshe tu kujinadi na kusema ya kwamba wewe ni Mtanzania na unaipenda Tanzania yako. Vitendo ndio muda uliobaki sasa, na sehemu ya kuonesha kwa vitendo kwamba wewe ni Mtanzania halisi ni kwa wewe kuja uwanjani siku ya tarehe 2 kuja kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania. Vijana wetu wako kambini, wanahitaji sapoti yetu. Vijana wetu wanahitaji makelele yetu, wanahitaji kutuona sisi tukiwa kwa wingi majukwani, tukiwashangilia, tukipiga kelele, wapate nguvu, wapate mzuka, wapate morali ya kufanya vizuri. Sisi sio wageni na mpira wa miguu. Sisi tumeshashangilia sana vilabu vyetu, tunafahamu umuhimu wa mashabiki. Sasa ule umuhimu wa mashabiki sasa tunapaswa kuuelekeza katika timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa pamoja Watanzania watu 60,000 tunawahitaji Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hili sio swala la mtu fulani, hili ni swala la kila Mtanzania anayeishi Tanzania kuja kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Na hatuendi tu kwenye sherehe ya ufunguzi, tunakwenda kuipambania timu yetu ya taifa ipate ushindi katika mchezo huu. Tunatakiwa iwe jua iwe mvua, tupate ushindi katika mchezo huu ili tuanze vizuri michuano hii na tujiwekee mazingira mazuri ya kwenye kampeni yetu ya Linakuja Nyumbani. Tukianza vizuri katika mchezo wa kwanza, maana yake mechi mbili za hatua ya makundi tutajipanga vilivyo kupata ushindi katika mechi zote, twende hatua inayofuata. Lakini haya yote haitawezekana kama wewe mwana Gongo la Mboto utachagua Jumamosi kubaki Gongo la Mboto badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kama wewe Mtanzania Jumamosi ya tarehe 2 utachagua kubaki nyumbani kwenu badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kiingilio ni rahisi mno, shilingi 2000 kwenda kuiona timu ya taifa lako ni kiingilio chepesi kweli kweli, na lengo lake si kibiashara, lengo lake ni kila Mtanzania awe mkubwa awe mtoto awe mdogo aweze kumudu kiingilio hicho aje kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Ndugu zangu wana Gongo la Mboto, tusiongee sana, nirudie tena kwa kuwaomba na kuwasisitiza ya kwamba tuna wajibu wa kuishangilia timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa kila mmoja kwa wakati wake, kwa nguvu yake, kwa uwezo wake, na njia sahihi ya kuishangilia timu yetu sio kukaa nyumbani na kuiangalia kwenye TV ama kuangalia kwenye kibanda umiza. Njia sahihi sana ya kuishangilia timu yetu ya taifa ya Tanzania ni kwa sisi kwenda uwanjani siku ya tarehe 2 kwa maana ya Jumamosi. Watu wote hapa ni wapenzi wa mpira wa miguu. Sasa mapenzi hayo tuyaelekeze kwenye timu yetu ya taifa, tuhakikishe kwa nguvu yetu ya pamoja, kwa umoja wetu tunafanya vizuri katika michuano hii na tunaandika historia mpya katika michuano hii ya CHAN. Na historia tunayoitaka ni kuchukua ubingwa wa CHAN, na hilo linawezekana sana. Inawezekana AFCON huko kila siku huwa tunasema wanakuja wachezaji kutoka Ulaya ambao wana uzoefu na ubora mkubwa, ndio maana timu yetu haifanyi vizuri kwenye michuano ya AFCON. Lakini hii michuano ya ndani, wachezaji tunaokwenda kucheza nao wanaounda timu ya taifa ya Burkina Faso ni wale ambao wanacheza ligi ya Burkina Faso. Wachezaji ambao tutakwenda kucheza nao kwenye timu ya taifa ya Nigeria ni wale ambao wanacheza ligi ya Nigeria. Wachezaji ambao tunakwenda kucheza nao kwenye timu ya taifa ya Kongo ni wale ambao wanatoka TP Mazembe, wanatoka AS Vita Club, wanatoka Maniema, wanatoka Lupopo. Ni wachezaji ambao ukilinganisha uwezo wao na wachezaji wetu vinalingana, ama sisi tuko bora zaidi. Sasa basi, ubora huo lazima tukauthibitishe tarehe 2, lakini wachezaji peke yao hawataweza kupambana peke yao kwenye hii vita bila sisi mashabiki kujitokeza na kwenda kuwaunga mkono. Ndugu zanguni, huu ni wakati ambao sisi tupo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuchukua huu ubingwa wa CHAN. Huu ni wakati ambao sisi ni wakati wa kwenda kuliheshimisha taifa letu la Tanzania. Sasa kuliheshimisha taifa la Tanzania sio kazi ya mtu mmoja na sio kazi ya upande mmoja, ni kazi ya kila Mtanzania. Twendeni wa Tanzania, twendeni tukaipiganie Tanzania yetu, twendeni tukaliheshimishe taifa letu, twendeni tukaandike historia mpya ndani ya taifa letu kwenye ugwa wa mpira wa miguu. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwetu muhimu ni kununua tiketi na kuvaa jezi zetu. Jumamosi tunaamkia Benjamin Mkapa. Asanteni sana.
Bwana, hili huyo hapa. Uko vizuri mwanangu. Unapata jezi wewe.
Ukinunua tiketi yako ya shilingi 2000 unapata jezi yako original bure. Jezi ni shilingi 40,000 ukienda kwa Sunderland dukani, lakini hapa ukinunua tiketi ya 2000 unapata jezi yako original. Ukinunua tiketi mbili unapata jezi mbili. Tiketi mbili ni shilingi 4,000, lakini unapata jezi mbili za shilingi 40,000 40,000. Mungu akupe nini Mtanzania?
Na tuwakumbushe kwamba jezi ni zawadi. Jezi ni zawadi. Kwa hiyo jezi ambayo utaipata inaweza isiwe saizi yako. Bwana, hebu chagua watu watano hapa wape jezi bila hata kununua tiketi. Lakini kwenye listi yako yule mama usimwache yule pale na mtoto.
Aha. Basi njoo kabisa.
Zunguka huku mama.
Msaidieni mama kupanda huyo. Msaidieni mama kupanda huyo. Ansi, msaidieni mama.
Nimepewa watu watano wa kuwapa jezi za bure, mmoja ashapatikana. Wa alaikum salam.
Ankolia.
Bwana mzee. Bana jezi yake apewe. Wakati tunaendelea na mchakato wa kutafuta wengine.
Angalia size yake, angalia size yake.
Bana huyu anataka nani bana?
Anayetaka tiketi, tiketi ziko nyuma kule kwenye magari,
Kwenye basi pale. Asante bana.
kwenye mabasi kule ndiko ambako kuna tiketi unapata na jezi, lakini jezi ni zawadi. Kwa hiyo jezi unapewa saizi yoyote, hauchagui. Ukipata dera fresh, ukipata kitopu fresh, ukipata saizi yako fresh, kwa sababu hiyo ni zawadi. Jezi umeambiwa bei yake ukienda dukani. Kwa hiyo hii ni zawadi ambayo na wewe kama haikutoshi utaenda kugawa zawadi, au sio? Tiketi zipo kwenye magari, tiketi zipo kwenye magari na jezi zipo kwenye magari. Twende watu wako watano, ndugu yangu.
Watu watano wa kuwapa jezi.
Yule mmoja alikuwa kwangu.
Kwako. Bwana, huyu hapa apewe jezi ya kwanza. Mpe huyu hapo jezi. Wa kwanza huyo. Wa pili huyu hapa. Wa tatu huyu hapa.
Ngoja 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 ngoja, subiri subiri, ngoja kwanza, njoo juu, njoo juu.
Tatu panda juu. Nyie wadada wawili njoeni hapa. Tunakuwa tumemaliza watano wangu.
Dada, zungukeni nyuma huko.
Nimemaliza. Hapa. Atakuwa alikopeleka mboga. Mimi nawapa jezi wanangu wa Lunyas. Ana huyo. Watano wametimia.
Ankoli, jezi mfikie muhusika. Ahmed, na kuongeza jezi 5. Sasa turudi nyuma basi.
Kila mtu atapata.
Usipande juu huku, huku usipande huku. Huku usipande brother huku.
Wewe shuka, wewe shuka, shuka, shuka.
Wale mnaonunua tiketi, jezi zipo huko huko kwenye gari. Jezi za huko hazihusiani na tiketi kabisa.
Taratibu sasa, kila mtu atapata.
Ahmed.
Na nafasi tano.
Ahmed, Huyu wangu huyu.
Huyu wako?
Huyu wangu, njoo huku juu. Zunguka nyuma.
Mpe hapo hapo, mpe hapo hapo.
Haya, ngoja tukupe, ngoja tukupe jezi.
Mguu wake mdogo.
Mpe jezi. Mpe jezi.
Msiite, mkiita mnachanganya. Mimi mwenyewe naona. Mimi mwenyewe naona. Watano au sio bwana? Ngoja nitafute mtu aliyokaa mbali. Nyoa karibu mnamchanganya. Wewe bwana mwenye nani njoo. Wewe bwana. Muuza urembo. Aya, mpe moja huyo kwanza.
Panda juu, panda juu, panda juu huko. Njoo huko, njoo huko juu.
Wa pili wewe.
Njoo juu tafadhali, zunguka nyuma, njoo juu.
Pita kule. Ngoja tuangalie mbali. Wa kusoma. Aya, njoo.
Njoo juu, kuzunguka nyuma kule.
Pita kule. Usome kweli sasa na wewe. Yanga eh? Hapa ni Tanzania, kwa hiyo na wenyewe acha tuwape. Tatu awe. Aya, mama njoo. Bado moja ya mwisho.
Ahmed, Ahmed, huyu wangu huyu. Huyu, huyu. Dogo njoo, njoo juu. Njoo juu kidogo.
Bwana huyu kanunua tiketi hapo.
Wewe ulinunua tiketi, jezi zipo kwenye gari kule. Wewe rudi kwenye gari, jezi yako utaipata, niamini mimi. Usipoipata nipige makofi.
Bado moja ya mwisho eh?
Mpe dogo. Baba,
Bana huyu msaidie nani ndimo huyu msaidie apate jezi.
mpe hapa hapa huyo aondoke.
Huyu tumalizane naye. Huyu tumalizane naye kabisa. Aishi kwa amani. Au nichukue kwenye dada.
Za kutano zimeisha, au sio?
Kazi ngumu hii. Eh?
Mama njoo mama.
Ngoja nitafute mtu wa kipekee pekee hivi.
Njoo. Pana mtafutie huyo jezi. Mtafutie huyo dada huyo jezi.
Mtu wa kipekee pekee hivi. Aya, njoo bwana.
Usimpandisha mtoto, ana mtoto.
Zungusha. Bwana wa mwisho wa kwangu huyo. Watano wametimia.
Sikilizeni. Jezi ziko nyingi, au sio? Shilingi 2000 unanunua tiketi ya mzunguko. Sawa? Tunakupa jezi. Ukinunua tiketi tunakupa jezi. Sawa? Lakini tukubaliane, tuelewane. Jezi ambazo tunatoa zawadi. Kwa hiyo jezi inatoka bila kuangalia saizi yako. Jezi ambazo zinatoka kwa saizi ni za hizi za promotion ambazo tunawapandisha hapa juu. Zile za kwenye tiketi ni zawadi tu.